Eh?
Sikuwa nataka mwende peke yenu.
Ah, si tukiona haya mambo iko sawa.
Hapana, hapana, niko na mangori fulani hapo tu.
Uko na mangori?
Sasa ni karau, unajua tu karau tu utawatoa, unaona?
Eh, nyewe kuna mwingine hadi nilipatana naye mrefu anakaa Kenya Army.
Hey, watu wangu, mnaona mambo vile inajileta yenyewe, inajipanga. Ofisa wetu wamefanya kazi mzuri na Senior Dev wamefanya kazi vizuri. Yaani idea imekuja vizuri. Wameambia huyu mvulana afanye nini, huyu brother ya Chorea aongee kwa simu vile wanateswa, walie kwa simu vile wanateswa. Oh, tunateswa, tafadhali rudisha tu babake Dev, rudisha babake Senior Dev please. Pia bibi anasema sumrudishe tu, sumrudishe, tunateseka, sumrudishe tu please. Brother anasema kwa nini mimi nateseka kwa makosa ambayo mimi sikufanya, please umrudishe tu, umrudishe. Hiyo ni video imeshutiwa ambayo itatumanishiwa ule Chorea. Sasa si unajua Chorea pia atakasirika kuona brother amemsaliti mamake, amempeana mamake. Lakini hapo akiangalia hiyo video itamuonesha kuwa hakukuwa kupenda kwake, alikuwa anaumia, ndio maana akapeana. Si Dev alisema tit for tat, it's a fair game. Si walimchukulia mamake, nani walimchukulia babake? Na tukiangalia hii maneno vile inaenda ni ukweli, afadhali na yeye achukuliwe mamake, na ni hivyo hivyo. Sasa ilikuwa ni ngumu atake hata kuonesha bibi yake kwenye mama yake yuko. Yaani Chorea hataki kumwambia mke wake kwamba nimemficha mama kwa nyumba gani. Lakini ofisa wametumia huyu brother yake wakamwambia nini? Mwambie mimi nataka kupeleka bibi yako kwenye mama yuko, manake ni kubaya huku. Haya, kwa sababu unajua kwa nini wamepata hiyo idea, si ni kwa sababu Chorea kwa hiyo video ingine si aliongelea bibi yake akasema usijali nitakuja kukutoa nikupeleke mahali pengine. Na bibi akasema mimi nataka niende kwa mama kukaa na mamako huko. Sasa si ndio wamepata idea ya kwamba nimekuja kumpeleka bibi yako kwa mama. Imagine Chorea alikuwa hataki, anasema hapana, hamwezi kutembea hivi hivi, huyu Kanono amemnickname Dev Kanono, anasema huyu Kanono huyu na mafande wengine hivi hao ni ma KDF hao. Wale hawawezi kushika mtu apeleke police station kwa sababu wakipeleka police station mimi na watoa. Kwa hivyo sasa pia sisi tukutana nao ni kuwanyoria. Haya. Dili, yani tukienda kwa ufupi, dili imekuja vizuri. Mama Chorea anaendewa kirahisi, anapelekwa na brother yake Chorea na bibi yake Chorea. In the name of wanapeleka bibi ya Chorea aende akae huko, kumbe wanaenda kumshika mama yake Chorea, ndio naye Chorea apeane baba yake Dev na Dev naye amregeshe mamake. Ni sawa guys, kama huja subscribe watu wangu wa TikTok, kama huja subscribe kwa YouTube yangu, kindly just do so. Na watu wangu wa YouTube, just keep on subscribing. Wale ambao mja subscribe, keep on liking my videos and watching them. And may God bless you. I love you.